أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم.
Naam, tupo katika kutafsiri aya ambazo zimesomwa, zinapatikana katika Suratul Hujurat, ni aya ya 6, na sisi tutatoa tafsiri kwa ufupi mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na anatufundisha kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu fasik, akikujieni mtu mpotovu na habari yoyote ile, basi ichunguzeni kwanza kabla hamjaifanyia kazi. Fatabayyanu, ichunguzeni, antusibu qauman bijahala, ili msije mkawasibu watu kwa kutokujua, ili msije mkawadhuru watu kwa kutokujua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, na mkawa ni wenye kujuta kwa hayo mlioyatenda. Ndugu zangu katika iman, aya hii inatufundisha ni jinsi gani tunaweza kuishi na watu ambao watatuletea habari kutoka sehemu yoyote ile. Mwenyezi Mungu anatufundisha, Mwenyezi Mungu anatupa mfumo mzuri wa kuishi katika maisha yetu ya jamii. Kama atakuja mtu yoyote yule ambaye huna uhakika na taarifa zake, ambaye hufahamu ukweli wake, akikujia na habari yoyote mtu yule, habari ile kabla hujaichukua na kuifanyia kazi, kabla hujaichukua habari ile ukaieneza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza tuichunguze habari ile, tuifanyie utafiti, ili tusimame juu ya hakika na ukweli wa ile habari. Je, ni kweli imetokea au haijatokea? Kwa nini mtu anaweza kuja na taarifa kuhusiana na jambo fulani? Hasa katika jamii zetu za Kiswahili tuna tabia ya kupokea kila ambacho tumeletewa. Tuna tabia ya kupokea na kukichukua na kukieneza kila ambacho tumesikia Kila ambacho tumeletewa tena na mtu yoyote bila kukifanyia utafiti, bila ya kukichunguza kitu kile uhakika wake ni vipi. Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Mungu anatufundisha namna nzuri ya kuishi na namna nzuri ya kupokea taarifa. Mungu anataka taarifa kwanza tuzipokee, tuzichunguze, tuzithibitishe, tuzifanyie utafiti, tujue uhakika wake ni upi, kisha baada ya kufahamu ndiyo tuzifanyie kazi. Kama itakuwa ni ya uongo, taarifa ile tuachane nayo, na kama itakuwa taarifa ile ina ukweli, basi ndiyo tuifanyie kazi. Na malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu ni kutupa tahadhari, huenda habari ikawa ni ya uongo, alafu tukaieneza na ikaleta athari mbaya katika jamii na ikazalisha matokeo mabaya pia, tukaja kuwahukumu watu kutokana na habari ile ambayo ni ya uongo tumeisikia, tukawahukumu watu, tukawadhuru kwa sababu ya sisi kutokujua, alafu baadaye watu wakadhurika, tukajikuta sisi tunajilaumu kwa kile ambacho tumekifanya. Enyi mlioamini, akikujieni mtu yoyote na taarifa zake, kwanza zifanyieni utafiti, kwanza zichunguzeni kabla hamjazifanyia kazi. Msije mkawadhuru watu kwa kutokujua kwenu, alafu mkaja mkajikuta ni wenye kujuta kwa yale mlioyafanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.